Kuna hii hapa taarifa ya masikitiko tanzia ambayo imewekwa kupitia peji ya Wasafi TV. Hii inahusisha kifo cha Gardner G Habash wa Clouds FM ambaye amefariki dunia. Mtangazaji mahiri wa Clouds FM Gardner G Habash amefariki dunia leo Aprili 20, 2024. Gardner maarufu kama Captain alijizolea umaarufu mkubwa kupitia kipindi cha Jahazi. Alikuwa amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam kutokana na kusumbuliwa na presha ama shinikizo la damu. Kwa hiyo ndo hivyo, hii hapa ni taarifa ya masikitiko kwenye kiwanda cha utangazaji Tanzania kutokana na umahiri wa Gardner G Habash. Kwa hiyo hiyo ni breaking news ama taarifa ambayo imetufikia sasa hivi. Watu wengi wamesikitishwa sana na taarifa hii. Dennis Louis anasema rest in peace G. Huyu anasema pumzika kwa amani. RIP mwendo umeumaliza. Huyu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu anasema Zaburi 90:12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Pumzika kwa amani. Okay, huyu anasema hii taarifa ilipaswa kutolewa kwanza na chombo ambacho anafanyia kazi. Kuanza kutoa habari yake kwa kusikiliza taarifa za chini chini ni kinyume cha sheria. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Okay, huyu anasema rest in peace G. Huyu anasema dunia sio mahala petu. Okay, so wengi wamesikitishwa sana na taarifa hizi za kifo cha Gardner G Habash. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.